Hii ni Amashi Online TV. Kama unaungana nasi kwa mara ya kwanza, usisite kusubscribe, kulike, lakini pia kutolea maoni. Mimi ni Martini Steven Mhina. Muda mfupi baada ya kujengewa uwezo na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, viongozi wa dini wilayani Korogwe katika kukabiliana na vitendo vya rushwa wametoa maazimio 6 ambayo yamewasilishwa na kaimu katibu tawala wilaya Korogwe Alex Mhando walipokuwa kwenye kongamano la viongozi wa dini lililoandaliwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU wilayani Korogwe.
La kwanza kama ilivyosomwa na sekretarieti, kuwepo na ushirikiano kati ya dini, kati ya TAKUKURU na viongozi wa dini wilaya ya Korogwe katika kutoa mafundisho kwenye nyumba za ibada na makongamano. Iwe azimio au isiwe azimio? Limepita. Azimio la pili, kupanua wigo wa kupokea maoni ya tatizo la rushwa katika sehemu za kutoa huduma kwa kuweka sanduku la maoni la TAKUKURU katika maeneo husika. Hilo linapita kama azimio? Kama ndio tuseme ndio. Tatu, kamati ya amani itatoa kitabu kikilenga kutoa elimu juu ya madhara ya rushwa. Hiyo tuweke kama azimio, kama limepita tuseme ndio. Kamati ya amani kutengeneza kitabu cha madhara ya rushwa Korogwe. Sawa. Namba 4, kuwe na jumbe za kukemea vitendo vya rushwa kwenye matangazo ya nyumba za ibada, kwamba viongozi wa dini mnapokuwa kwenye nyumba za ibada kwa sasa, kama mlivyokubaliana, tuwe na tangazo ambalo linakemea rushwa na kusisitiza maadili na uzalendo. Je, hii tuweke kama azimio? Kama ndio tuseme ndio. Namba 5, kuwasilisha video clips za viongozi wa dini mkiwa mnakemea vitendo vya rushwa na kusisitiza maadili na uzalendo katika maeneo yenu na nyumba zenu za ibada. Je, hili la kurekodi video zenu mkiwa mnazungumzia masuala ya rushwa na kukemea rushwa, je, tuliweke kwenye maazimio ya kongamano hili? Kama ndio tuseme ndio. Ya mwisho la sita, tuwe tunakutana angalau mara tatu kwa mwaka kupeana mrejesho wa kongamano hili. Je, hili tuliweke kwenye maazimio au tupunguze siku ziwe mara mbili kwa mwaka? Mara tatu au mara mbili? Wanaosema mara tatu tunyoshe mkono. Wanaosema mara mbili kwa mwaka kila baada ya miezi 6. Waliosema mara tatu kwa mwaka ni wengi. Kwa hiyo ni mara tatu kwa mwaka. Naamini kama nimekubaliwa. Sawa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mwenyekiti kwa voti yake ameshauri ili iwe kitu ambacho kinawezekana kutekelezeka kwa uzuri, tufanye mara mbili kwa mwaka kila baada ya miezi 6. Kwa hiyo tutabadili hapa sasa, itakuwa azimio kwamba tuwe tunakutana angalau mara mbili kwa mwaka kupeana mrejesho wa kongamano hili. Kama ndio tuseme ndio.